Hakuna saa ngumu kama saa ya kumtafuta Bwana. Hakuna saa ngumu kama ya kumtafuta Bwana, kwa sababu saa ya kumtafuta Bwana kuna vitu vitakukataa, kuna vitu vitakukimbia, kuna vitu vitakuwa adui kwako. Wachanini na hii mifungo ya kisanii. Mimi nasemaga mifungo ya kisanii ni ile unaenda mlimani unaonyesha watu umefunga wakati hujafunga. Mifungo ya kweli katika roho na kweli, hauna nafasi ya kujiposti. We una nafasi na roho wa Bwana, una nafasi na magoti yako. Kwa saa nyingine tunakuwa hatuna sura nzuri kwenye mbele za Bwana. Unapataje ujasiri wa kujiposti? Mimi ninajua nikiwa kwenye maombi utaweza kunitazama, utajiuliza ni yule mama tunayemuonaga au huyu ni mzimu wake, lakini kumbe si mzimu, ni sura imevaliwa na Bwana. Wakati unapokuwa katika uwepo wa Mungu, hatubadilishwi tu sura ya ndani, na sura za nje zinabadilika, zinazoweza kubadilisha mambo kuanzia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sometimes sura iliyobeba utukufu wa Mungu inaweza isimvutie mwanadamu, lakini inamvutia Mungu kutokea na kufanya mambo. Hata wale unaowapenda unafikiri ni wazuri sana, sometimes wanakuwa maadui. Kwa nini? Mnakuwa mnapingana kwenye ulimwengu wa roho. Kile unachokitafuta wao hawakitaki, kile unachokitaka wao hawakitaki. Mazingira unayoyataka ya kubadilisha wao hayataki kuyatumia mazingira hayo.